Hii ni JW7, hujambo na karibu sehemu ambayo tumekuwa tunakufahamisha taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa za siasa, taarifa za michezo pamoja na matukio mengine ambayo ni muhimu. Miongoni mwa habari ambazo utazisikia hivi punde ni kuhusu Ukraine ambayo imedai jukumu la kuzima moto katika eneo lake la kijeshi la Ukraine utaisikia. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusu kumkamata Vladimir Putin kungekuwa sawa na tangazo la vita dhidi ya Urusi. Ukraine imedai kuhusika na moto uliozuka mapema Jumatano katika eneo la mafunzo ya kijeshi la Urusi huko Crimea. Operesheni iliyofanikiwa ilifanywa katika Crimea inayokaliwa kwa mabavu. Adui anaficha kiwango cha uharibifu na idadi ya majeruhi, alisema Budanov, mkuu wa idara kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine. Budanov aliongeza kuwa moto huo ulitokana na kazi ya pamoja kati ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine na idara za usalama. Moto huo mkubwa ulisababisha uhamishaji na kukata msongamano wa magari kwenye barabara kuu inayoelekea kwenye daraja kuu linalounganisha peninsula iliyounganishwa na Urusi bara, mamlaka iliyosanikishwa na Kremlin ilisema Jumatano asubuhi. Video iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii ilionyesha jeshi likiteketea kwa moto huku milipuko ikirushwa hewani. Gavana wa Crimea anayeungwa mkono na Urusi, Sergei Aksyonov, alisema moto huo ulitokea katika wilaya ya Kirovski ya Peninsula, karibu kilomita 100 kutoka kwa daraja la Crimea ambalo liliharibiwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani siku ya Jumatatu. Aksyonov alisema zaidi ya wakazi 2,000 katika makazi manne ya Crimea na karibu na eneo la mafunzo ya kijeshi wanahamishwa. Hakutaja ikiwa kuna mtu yeyote aliyeuawa au kujeruhiwa katika moto huo au ni nini kilichosababisha moto huo. Chaneli za Telegraph zinazoaminika kuwa na uhusiano na huduma za usalama za Urusi zilisema moto huo ulilipuka kwenye ghala la kombora la eneo la mafunzo. Jeshi la Urusi hutoa vikosi vyake katika mikoa ya Kherson ya kusini mwa Ukraine na Zaporizhia kupitia peninsula ya Crimea. Taarifa nyingine ni kwamba kumkamata Vladimir Putin kungekuwa sawa na tangazo la vita dhidi ya Urusi, Rais wa Afrika Kusini Ramaphosa aliandika katika karatasi za mahakama iliyotolewa Jumanne wakati nchi hiyo ikizozana kuhusu kumkaribisha kiongozi huyo wa Urusi. Putin amealikwa kwenye mkutano wa kilele wa BRICS mjini Johannesburg mwezi ujao, lakini ndiye mlengwa wa hati ya kukamatwa kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu, kifungu ambacho Pretoria kama mwanachama wa ICC angetarajiwa kutekeleza iwapo angehudhuria. Mtanziko wa kidiplomasia wa Afrika Kusini unaendelea mahakamani ambapo chama kikuu cha upinzani Democratic Alliance DA kinajaribu kulazimisha mkono wa serikali na kuhakikisha kiongozi huyo wa Kremlin anashikiliwa na kukabidhiwa kwa ICC iwapo atakanyaga nchini humo. Lakini katika hati ya kiapo ya kujibu, Ramaphosa alielezea ombi la DA kama kutowajibika na kusema usalama wa taifa uko hatarini. Urusi imeweka wazi kwamba kumkamata rais wake aliyekiti itakuwa tangazo la vita. Itakuwa kinyume na katiba yetu kujihatarisha kuingia katika vita na Urusi, alisema na kuongeza kuwa hilo litakuwa kinyume na wajibu wake wa kulinda nchi. Kukamatwa huko pia kutadhoofisha ujumbe unaoongozwa na Afrika Kusini kumaliza vita nchini Ukraine na kuzuia suluhu lolote la amani, Ramaphosa alisema hivyo. Afrika Kusini inatafuta msamaha chini ya sheria za ICC kulingana na ukweli kwamba kupitishwa kwa kukamatwa kunaweza kutishia usalama, amani na utulivu wa serikali. Mwezi uliopita Ramaphosa aliongoza ujumbe wa amani wa nchi saba wa Afrika wakiwemo wawakilishi kutoka Misri, Senegal na Zambia kwenye mazungumzo mjini Kiev na St Petersburg. Mkataba wa ICC unasema kuwa nchi mwanachama inapaswa kushauriana na mahakama inapobainisha matatizo yanayoweza kuzuia utekelezwaji wa ombi na kwamba mahakama haiwezi kuendelea na kuomba kukamatwa ikiwa itahitaji serikali kuvunja sheria za kimataifa kuhusu kinga ya kidiplomasia. Hii ni JW7, taarifa zaidi zinafuata.